Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza al-muttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: qul ya ayyuha an-nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Al-aya. Wa yaqulu aidan: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani huko kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kunakomfanya mtu afaulu katika dunia na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema ewe Muhammad, waambie enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Haya ni maneno ambayo yatufahamisha sisi ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa walimwengu wote, na ndiyo tunaunganisha kipande cha pili cha maarifatur rasul au maarifatun nabii, kumjua mtume. Tulizungumza kabla Ijumaa iliyopita kumjua mtume. Tunaendelea katika sehemu ya pili kumjua mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa mwenyewe Mungu kamwambia awaambie watu kwamba jueni mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo yatulazimu kumjua yeye kama mtume ambaye ametumwa kwa walimwengu wote. Na ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, ni tuende katika aya nyingineyo inayotuambia sisi, waambie ewe Muhammad, ikiwa nyinyi munampenda Mungu basi nifuateni, ni Mungu atawajaza mapenzi ya kumpenda yeye na kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema wanavyoni, fa ma'rifatu nabii sallallahu alayhi wasallam, kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumjua ma'rifatuhu sallallahu alayhi wasallam, ukae ukijua huko kumjua yeye aslul asil, ni msingi wa misingi, ndiyo msingi wa kwanza. Kama wewe wataka kuwa mtu wa dini, umjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini iwe ni aslul asil? Li'annahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia kwake, lam na'rif rabbana, sisi hatukuweza kumjua Bwana wetu illa bihi, isipokuwa kupitia kwake Bwana Mtume. Allamana rabbana, katufunza sisi Bwana wetu. Lidha, katika misingi ya msingi basi ni kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam na'rif, wala sisi hatukuweza kujua dinana, dini yetu, illa bihi, isipokuwa kupitia kwake.
Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa kaifa tadin, utawezaje wewe kuitekeleza dini idha lam ta'rif muallima ad-din, ikiwa wewe hujaweza kumjua aliyeifunza dini? Lazima umjue aliyeifunza dini ndiyo uweze kuitekeleza dini. Ndiyo tangazo la kwanza tukatangaziwa kwamba waambie watu kuwa mimi ni mtume wenu nyote. Pili, Mungu hapa akatwambia ikiwa mwampenda Mungu na wampendao Mungu ni watu wa dini, basi nifuateni mimi. Tumfuate ni tumsome, tumwangalie, tumjue tabia, tumjue mienendo, ndiyo tuweze kuyapeleka maisha yetu ya kidini katika ulimwengu huu ili tufaulu duniani na akhera. Ndipo ikaja katika hadithi, katika mambo ambayo wewe wafaa umjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Ijumaa iliyopita tulitaja nasaba yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulitaja alivyotumilizwa na tulitaja mengineyo. Sasa hadithi inatuambia, qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, istafa Kinanata min waladi Ismail, ametoa Kinana kutokana na wana wa Ismail. Kachagua kumtoa Kinana katika watoto wa Ismail alayhi salam, ambaye tunamjua ni mwana wa Ibrahim alayhi salam. Wastafa, na vile vile akachagua Quraysh, akawachagua Makureish min Kinanati, kutoka kwa Kinana. Kalichagua kabila la Quraysh, likatokana hili kabila la Quraysh na kizazi cha Kinana. Wastafa, na akachagua min Quraysh, kutokana na kabila la Quraysh, Bani Hashima, akawachagua Banu Hashim wakiwa ni katika kabila la Quraysh. Jamii ya Bani Hashim imezalikana kutokana na kabila la Quraysh. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wastafani, Mungu akanichagua mimi, min Hashim, kutokana na Hashim. Ndiyo ile nasaba tuliyoitaja. Kwa hivyo tumjue Mtume sallallahu alayhi wasallam nasaban wa kabilatan, tumjue kinasaba na kabila. Pia hapa inatupelekea kumjua vipi? Kumjua kuwa nasaba yake ni nasaba bora na kabila lake ni kabila bora. Leo ingelikuwa hakuna ubora, lugha hii iliyotumika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam haingelitumika lugha al-istifa, kuwa Mwenyezi Mungu kachagua, akachagua. Kwa hivyo ni dalili iliyo wazi kuwa nasaba yake ni bora na kabila lake ni bora, wala lisikutie dhiki kwa kuwa kumetajwa nasaba yake ni bora na kabila lake ni bora, kwamba wewe hutakuwa bora. La, nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora na kumetoka kizazi bora na ni kabila bora, kukatoka watu bora. Hapo hapo vile vile kukatokea watu ambao si bora. Kwa hivyo na wewe ambaye hukutajwa usije ukaona kuwa mimi hasikutajwa katika hili, kwa hivyo sitakuwa bora kabisa. Ikiwa ingekuwa ni wote walio ndani ya nasaba ni sampuli hiyo, ma anzala Allahu subhanahu wa ta'ala ayatan tu'linu la'nata Ala ammihi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akaliteremsha aya inayotangaza laana kwa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu qala ta'ala tabbat yada abi lahabin wa tab. Abi Lahab ametokana na Bani Hashim. Abi Lahab ni Mquraish, na wenyewe wamemuita Abu Lahab kwa namna alivyokuwa na uso mzuri, lakini hilo halikumfanya kuwa abakie ni bora, kwa sababu kuna la msingi alilolikosa. Sasa wewe ikiwa hukutajwa hivi na Mtume, umetajwa kwengine na Mwenyezi Mungu, umetajwa inna akramakum inda Allahi atqakum, ubora utakuja moja kwa moja. Shika hilo. Ikiwa huko katika Mkureshi, shika hilo. Pamoja na kuwa hata sisi tuna tabia mara nyingine, kwa kuwa Mtume ametaja ubora, sisi huja tukatukana Makureshi mara nyingi, lile lina kiburi kama Kureshi. Pamoja na kwamba sio kila Mkureshi alikuwa na kiburi, sio kila Mkureshi alikuwa na uovu, bali walikuweko ndio wengi wazuri kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'wa yake alivyoifanya na alivyofaulu kuwakuta Makureshi baadaye. Na kwa hadithi hii tunapata kujua kuwa sisi tuna haja ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kikabila na kinasaba, na ni nasaba yake iliyo bora. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa min hahuna na'lamu ittirar al-ibad, na kutoka hapa sasa tunaweza kujua moja kwa moja kwamba pana haja ya hali ya juu na hapana budi kwa waja kuwa wao wamjue Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna hadhihi dharura fawqa dharura, hii ni dharura juu ya dharura nyingine zinazofuata, lakini pana dharura watu wamjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo anatuambia Ibn al-Qayyim, ila ma'rifati rasul, ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, dharura hiyo. Wama jaa bihi, ni dharura kujua alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile wa tasdiqihi, na kumsadiki yeye, pana dharura ya kumsadiki yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima akhbara bihi, kwa aliyoyaeleza, wa taati, na kumtii yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima amara bihi, kwa aliyoyaamrisha. Innahu, hakika yeye alayhi salatu wassalam, juu yake sala na amani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu saada, ni sababu ya kusuudika. Ni sababu vipi sisi ya kusuudika? Ni sababu ya kusuudika kwa kuwa ndiye aliyeleta mafunzo kwetu kumjua Mwenyezi Mungu, aliyeleta mafunzo kwetu kuijua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal falah, na ni sababu ya kufaulu. Kivipi? Qulu la ilaha illa Allah, ndiye aliyesema Bwana Mtume, enyi watu semeni la ilaha illa Allah tuflihu, mutafaulu. Haya ni maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi dunya, kufaulu duniani tutafaulu, wal akhira, na kufaulu akhira. Fatayibu min al a'mal, mazuri katika matendo. Wanatuambia wanavyoni kama anavyoeleza Ibn Qayyim, mazuri katika matendo, wal aqwal, na katika maneno, wal akhlaq, na katika tabia, laisa illa huda rusul, hayakuwa isipokuwa ni miongozo ya mitume Sallallahu alayhim wasallam. Mwenyezi Mungu awarehemu wote, awape rehma wote. Asema wa hususan, na hasa hasa aliyekuwa na muongozo wa hali ya juu na tabia bora zaidi, khatamuhum, ni wa mwisho wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa, na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu ahli al-ardhi, ni mbora kwa waliomo ardhini, nasaban, kinasaba, ala al-itlaq, kwa itlaq ya wanavioni, kama shahida, kama alivyolitolea ushuhuda, lahu aduwuhu idhaka, kama alivyotoa ushuhuda adui wake wakati huo. Nani aliyekuwa adui yake wakati huo? Abu Sufyan, alipokuwa bado hajakuwa Muislamu, akafika Rum kwa biashara, wakaitwa kuuliziwa habari za dini hii na mtume huyu aliyetokea. Abu Sufyan akasema ya ukweli mpaka alipoulizwa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja kuwa ni nasaba bora. Na haki huwa haki zaidi inaposhuhudiwa na maadui wenyewe wanaposema kuwa hili ni hivi. Kwa hivyo Abu Sufyan pamoja na karaha, utukivu wa kuutukia Uislamu kabla hajaslimu, aitwa mbele ya mfalme ambaye si Muislamu, aulizwa habari za mtume aliyekuja na Uislamu, aeleza kila kitu na sifa zake na kabila lake, akasema kuwa ametokana na nasaba bora. Kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumjue vile vile Bwana Mtume khulqan wa khilqan, kumjua kitabia na kimaumbile vile alivyoumbwa. Haupunguki wakati kueleza umbo la mtume vile alivyokuwa lote, lakini tukipata moja mbili ni moja katika faida za kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia moja lililozungumzwa na sahaba wa Mtume kama ilivyokuja katika riwaya ya Muslim ambayo imetoka kwa Jabir bin Samura radiyallahu anhu qala kana wajhu nabii sallallahu alayhi wasallam, ulikuwa uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kashamsi wal qamar mustadira, kama jua kama mwezi ulivyokuwa duara. Amsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndiye Bwana Mtume. Kimaumbile kuna mengi wanavyoni wamemtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sifa zake zilizokuwa mzuri vile Mungu alivyomuumba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo hata Hassan bin Thabit katika mashairi yake akamsifu kuwa umeumbwa kana kwamba wewe ndiye ulimwambia niumbe hivi nitakavyo. Yaani Mungu amemuumba mtume kana kwamba mtume amemwambia Mungu niumbe hivi, vile alivyomuumba vizuri. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aktharu man kana mutaassiyan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kanat uswatuhu aqrabu ila alkamal. Kila mtu akizidi kumuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyo kule kuiga kwake huwa ni karibu kufikia ukamilifu. Yaani wewe unapoamua kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam mishyatan, takalluman, aklan wa shurban, dhihaban wa dhihakan wa ma ila dhalika min at-tabai allati khalaqa Allahu au min at-tabai allati jabalaha Allah subhanahu wa ta'ala li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, fa anta aqrabu ila al-kamal. Kila unapojaribu kumuiga katika matendo yako, basi kaa ukijua kule kuiga kwako ni karibu kufikia ukamilifu, japo kuwa sisi wanadamu hatufikii ukamilifu. Fa innal kamala, hakika ukamilifu wa yale wa matendo hakuna kwa mwingine isipokuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiye aliyefikia kukamilisha katika kufanya yale mambo kisawasawa. Ndivyo hata Mwenyezi Mungu akasema katika maneno yake, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kwa kumalizia, tukimwangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hilo la tabia, aya maarufu inayotwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Na ndipo tukaona Mungu akasema tena kitabia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu aloijaza kwako wewe Muhammad, linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Kwa rehema Mungu aliyoijaza, rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu, linta lahum, umewalainishia. Lao ungekuwa ni mtu mkali, misimamo kama tunavyodai kuwa ni msimamo mkali, wala Mtume hakuwa na msimamo mwororo. Mtume alikuwa na msimamo wa kisawasawa, lakini kaa ukijua misimamo ina na hikma, ukali ni hikma na upole ni hikma. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna alipokuwa mkali na kuna alipokuwa mpole. Lintalahu, ukaweza kuwalainishia. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, ungekuwa na moyo mgumu mkali wewe, huambiliki hutagamiliki, basi wote wengekuepuka, wengekukimbia. Sasa hii ni tabia yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Iangalie nyingine ambayo twafaa tuwe nayo ili tuvutane katika kheri, ili tuwe wenye kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana daimu tabassum, alikuwa ni mwenye kudumu na tabasamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabasamu amedumu nayo. Hii pia ni dawa jamani, ukijilazimisha na tabasamu huondoka mengine ambayo yanatukwaza kwaza katika roho. Jilazimishe na tabasamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nalo, ndipo tukapokea kwa Bi Aisha vile vile ikitoka kwa babake Aisha radhiyallahu anhuma, asema babake, ma raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, sikumuonapo Mtume rehma na amani zimshikie, mustajmian qatta dhahika, amekusanya moja kwa moja katika kucheka, yani akacheka Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta ara minhu lahwatahu wa innama kana yatabassam, hakuwa ni kule kucheka ambapo hukutoa katika laini. Wengine hucheka mbavu zikawauma, hakikuwa kicheko cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine hucheka wakashtua wengine, wapiga kelele, kunani baba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheka mpaka masahaba hutuambia, mara nyingine hudhihiri jino Lake, igego lake hudhihiri katika kucheka, lakini hakukuwa ni kutoa watu katika laini. Angalieni sisi tutekavyo, mara nyingine mpaka huenda katika madhambi. Waangalie dada zetu na mama zetu na banati zetu na wake zetu wawapo katika harusi wakicheka vicheko vya kuwakebehi wengine au kuwapiga mafumbo wengine. Unasikia, ha! Ha, ha! Kunani jamani? Hizo ni vitu vibaya ambavyo Mwenyezi Mungu kawaambia kwanza wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa msiinue sauti zenu, fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, watu hupotea laini. Kucheka ni katika tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini watu wakajisahau katika hilo. Na katika uzuri ambao Mtume alishikamana nao zaidi ni kama ilivyokuja katika hadithi. Mengi yako jamani, lakini tuangalizie ni tabia ambazo muhimu. At-tayammum, alikuwa hupenda kutumia kulia, upande wa kulia, kama ilivyokuja katika hadithi, kana yujibuhu tayammum, alikuwa akipendezwa sana na kutumia upande wa kulia katika mazuri. Fi tanaulihi, katika kuvaa viatu kwake, watarajulihi, na kuchana nywele zake, wa fi sha'nihi kulli, na katika jambo lake lolote zuri. Tukaulizana tu hayo, ukishika kichana wataka kuchana uwaza wapi? Mwingine atakwambia naanza kogo huko naja hivi, lakini ni jambo la mapambo, lakini mtu huja akaikosa sunna katika pambo. Akianza kulia ndipo anakuja malizia huko, akivaa kiatu yuanza kulia, anamalizia kushoto. Akioga yuanza kulia, anamalizia kushoto. Akipeana kulia, akipokea kulia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama fil umur almakruha, katika mambo ambayo kawaida yanachukiza, Mtume alikuwa akitumia mkono wa kushoto, akitumia hayo na akatufunza kutamba ni kushoto. La ajabu, kuna watu hula kwa mkono wa kushoto na Uislamu na mafunzo ya Mtume asema la taakulu bishimal, musile kwa mkono wa kushoto, hakika sheitani yaakulu wa yashrabu bishimali, hula na hunywa kwa mkono wa kushoto. Unapofanya hivyo tena kwa makusudi, wamuonyesha bili Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitafanya hivi nitakavyo. Kuingia msikitini, ingia na mguu wa kulia, toka na mguu wa kushoto. Ingia chooni na mguu wa kushoto, toka na mguu wa kulia, na mengine mengi katika ya mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa, hii tabasumi na salamu na mikono zisipotee jamani. Ikiwa ni kweli twampenda Mtume, ni kweli twataka kumjua Mtume. Anayemjua Mtume ni yule anayefanya aliyoyajua kutoka kwa Mtume. Huwaje kukatokea mtu akakataa mkono wa Muislamu mwenzake? Huwaje akatokea mtu akakataa salamu ya Muislamu mwenzake? Nani? Msalimie unayemjua na usiyemjua, mtolee salamu. Haya ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku ndiyo kumjua Mtume. Tujaribu kumsoma Mtume, tumjue maumbile, tumjue tabia, tumjue sunna zake, tujue sheria alivyokuwa na misimamo yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu ghafurur.